Yaani Simba, mashabiki wa Simba wengi memkwa kwa sababu hawaangalii mpira, wanaangalia wao ushabiki. Kwa sababu hadi mtu anapewa man of the match, ina maana kwa kazi yake aliyoifanya ndio anastahili yule kupewa man of the match. Huwezi kupewa tu mtu umekaa alafu nani watu wakuteue wewe uwe man of the match, kitu ambacho hakiwezekani. Djigui Diarra ndio kazi iliyomleta Tanzania. Na tulimwambia mwanetu, umekuja hapa kwenye Yanga sehemu ya burudani, hapa ni vicheko kwenda mbele, hatujawahi kununa.
Ndio.
Baba kaa hapa, si hatuna msiba.
Ndio.
Kaa baba yangu hapa, wala usihofu. Diarra anavyokaa golini, yani kama yupo kwao Mali, ana wasiwasi, akimwangalia injinia jukwani anaona kama yupo na babake mzazi.
Ndio.
Kwa anafanya ile kazi aliyotumwa. Ndio maana ikipigwa anapangusha, ikigonga anapangusha.
Ikipigwa Ndio.
Ana tabu, Anafanya kazi kiufasaha.
Ana tabu. Ni asilimia ngapi unawapa waamuzi wa jana kutokana na mchezo namna ambavyo waliweza kuusimamia ndani ya dakika 90?
Mimi nasema Abdul Chui kajitahidi kuwapunguzia magoli hawa makolo. Kwa sababu jana wangekuwa marefa kutoka nje, hawa makolo wangekimbiana dakika 90 zisingefika.
Ndio.
Tungiwapiga kama mdundiko. Lakini yule jamaa jana alikuwa anajitahidi kwa sababu dabi yake ya kwanza.
Ndio.
Kaichezesha kwa staili yake, nampa asilimia 50. Kajitahidi. Kwa sababu ile ya Mzize hakuna offside, ilikuwa goli. Lakini bewe lazima nikaonyesha bendera ya Dube.
Ndio.
Umeona? Sisi hatukulalamika, tunajua ndio moja ya mpira na wale nayo binadamu.
Kabisa. Lakini unawaambieje wale ambao wanasema Dar es Salaam Young Africans siku ya jana wamecheza kwenye performance mbovu kabisa?
Yaani Yanga, wale wanaosema Yanga imecheza kwenye performance mbovu, naweza nikaungana nao kutokana na mayakayaka yao Simba. Kwa sababu Simba hii mechi hawakulala.
Ndio.
Hivi ninavyosema tawi la Mawenzi Morogoro la Simba jana kwa waganga kuku zaidi ya 18.
Ndio.
Walikuwa wanabeba kuku wanapeleka Mindu. Umeona? Umeona?
Ndio.
Wanabeba kuku wanapeleka Mindu. Mimi nikamwambia haiwezekani mechi Zanzibar wewe mpeleke Mindu kaka. Itakuwa ni maajabu.
Ndio.
Kwa hiyo Yanga wamefanya kazi ya kutosha.
Ndio.
Na kazi walioifanya Yanga, mimi sina dauti wala siwadai.
Kabisa.
Siwadai kabisa wachezaji.
Neno moja kwa wadau, lakini neno moja kwa wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wake. Kama ulivyosema hapo kuku 18.
Mimi nawaambia hivi washabiki wa Simba, sisi pale Zanzibar tulitega tu Guantanamo, tulitega kamera kila kona. Kwa hiyo wao wanapofukua sisi tunawaangalia. Sasa nilikuwa na washauri tu, Wale kuku walikuwa wanawapeleka Mindu, wale kuku bora wangekula nyama jana wao wenyewe supu.
Ndio.
Hawa tuletee zetu tule nyama.
Ndio.
Huu mwezi wa toba ni mwezi wa kutoa. Lakini mganga jana kakaa anakuambia namna hii, nataka kuku watatu, hii kazi kubwa hii. Na wanabebelea kuku wanabebelea.
Basi sawa, shukrani sana, shukrani sana.
Bwana haina shida. Ila mechi inayofuata kwa mashabiki wa Simba nawaambia kabisa, wasitegemee tena mteremko. Yaani watakuwa kama wainjilisti, itakuwa bado kutembea na Biblia mkononi. Tutawapiga. Yaani hatuna huruma na wao. Umeona?
Ndio.
Kwa sababu mechi inayokuja sisi kwanza tumeumia, tumetoa sare na timu mbovu.
Ndio.
Alafu inakuja hiyo kipindi ya mechi dabi ya pili, ina maana sisi tunautaka ubingwa.
Ndio.
Hatuwezi kupata ubingwa kama hatujamkanda mtani.
Kabisa.
Sasa nawaambia wajipange, yule Divasege tushamuona, hakuna mchezaji tusimuona.
Ndio.
Lakini dozi yao inaandaliwa na Pedo. Kwa hiyo wakae kwa kujiandaa, wasije wakaja kumpiga Mangungu makonzi. Yaani jana mzee Mangungu kaondoka kwa amani. Hakuna mtu aliyomwataki Mangungu.
Hapo sawa, hapo sawa, hapo tayari.